Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abi Hurairata radhiyallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, asai ala al-armalata wal miskin, yule mwenye kujitolea, yule mwenye kuhangaika kwa ajili ya kuwasaidia wajane na watu maskini. Mtu ambaye atachukua muda wake, atachukua mali yake, atachukua nafasi yake kwa ajili ya kuwasaidia, kwa ajili ya kuwashughulikia wajane na masikini. Kalmujahidi fi sabilillah, ni sawa na mtu aliyepigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ahsibuhu qala, na inatarajiwa pia katika maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam alieleza, wakalqaimi la yaftur, ni sawa na mtu mwenye kusimama usiku bila kuchoka. Wakasaimi la yuftir, ni sawa na mtu ambaye amefunga bila ya kufuturu. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatuonyesha namna gani kuna uzito katika kuwasaidia wajane na watu maskini. Wako wanawake wengi sana waliofiwa na waume zao, walioachwa, wengine wana watoto, wanahangaika nao, watoto wanalala na njaa, watoto wanafukuzwa mashuleni na madarasa, watoto wanatembea bila mavazi, wanahangaika nao, hawana mtu wa kuwasaidia. Wengine hawana familia, hawana ndugu, hawana jamaa, na wengine wanao ndugu haswa, lakini hao ndugu pia hawawasaidii, kwa sababu watu hawajui fadhila za kuwasaidia watu hawa. Katika hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wa sallam anasema, yule atakayejitolea kwa nafsi yake au kwa mali yake au kwa kuwahimiza watu wawasaidie wajane, wawasaidie watu masikini wenye shida, huyu mtu fadhila zake, malipo yake atakayoyapata ni sawa na mtu aliyejitolea kwenda kwenye jihadi ya kupigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia ni sawa na mtu ambaye amesimama usiku kuswali swala za usiku bila ya kuchoka. Lakini pia ni sawa na mtu ambaye amefunga mchana bila ya kufuturu. Kiasi gani tuangalie fadhila za kuwasaidia watu hawa. Mimi na wewe tuhakikishe ya kwamba tunawasaidia wajane na tunawasaidia maskini ili tusizikose fadhila hizi. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuwasaidia wajane na wenye kuwasaidia masikini, na Allah subhanahu wa ta'ala ajalie iwe sababu ya kupata fadhila na malipo makubwa mbele yake. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.